Deputy Speaker Joyce Laboso.
Huku makataa yaliyowekwa na kamati teule ya bunge kuidhinisha mabadiliko muhimu kwenye sheria za uchaguzi na uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, bunge la kitaifa limevalia njuga miswada miwili muhimu ambayo sharti ipitishwe kufikia kesho. Na kama ilivyotarajiwa, cheche kali zimeibuka wabunge walipoanza kujadili mswada wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi na haswa kipengee tata cha kupiga marufuku mtindo wa wanasiasa kuhamahama vyama baada ya chaguzi za mchujo. Vigogo wa mirengo ya Jubilee na CORD wakiwataka wabunge kuidhinisha mswada huo bila kuupiga msasa.
We all come from political parties. Let us not allow this when somebody comes to compete with you in your party, in his pocket, he has got 3 nomination certificates from other small parties.
Is it proper for this House to continue to debate this amendment bill in the present form when it contradicts what the House passed last week?
Wabunge wanaopinga kipengee kinachopendekeza kuharamishwa kwa mtindo wa wanasiasa kuhamahama vyama wamedai ni mikakati ya vigogo wa vyama vya kisiasa kuwafungia nje ya kinyang'anyiro cha mwaka ujao, kwani chaguzi za mchujo hukumbwa na dosari chungu nzima.
It is our duty and responsibility as political leaders in our own right to contribute to that maturity of the political parties. But we cannot do that by running away.
We have a country composed of shenanigans. We have a country composed of people who want just to make money out of parties. We have a country where people want to make mincemeat, others, out of parties.
Awali wabunge wa muungano wa Jubilee walifanya kikao na naibu wa rais William Ruto katika makao yake rasmi mtaani Karen, alikowashawishi kuunga mkono mswada wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi, huku akiwahakikishia kuwa uchaguzi wa mchujo katika chama cha Jubilee utakuwa huru na haki na kusimamiwa na tume ya IEBC.
We can give comfort to everybody that you can belong to a political party and you don't have to be a friend of William Ruto or Uhuru Kenyatta or Aden Duale or the next guy. You don't have to know them. You will get your nomination certificate if you win in a nomination.
Kikao cha bunge la kitaifa kinatarajiwa kukamilika baadaye usiku wa leo baada ya wabunge kuidhinisha kikao maalum kukamilisha mjadala kuhusu mswada wa mabadiliko katika sheria za uchaguzi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.